Haya, pata mitumba.
Oh,
Pata mitumba upendeze.
Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Dogo, samani njoo mara moja.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Naambia yangu. Hapa na kila aina ya nguo hadi design yako wewe unapata.
Aya Ashura, Ashura Ashura huyo,
Ah, sawa. Lakini mimi sihitaji nguo.
Ashura.
Nilikuwa na jambo moja nataka unisaidie.
Kazi gani tena hiyo?
Najua nitapoteza muda wako sababu unajihangaika kutafuta riziki, ila ile jambo ukinisaidia nitakupa kitu kidogo, nitakupa shilingi 10,000 ili jambo.
Naingiwa sana na wasiwasi kuhusu hiyo kazi yako. Yaani mpaka umefikia hatua ya kuniambia utanilipa, inaonekana sio salama kabisa. Yaani sijui kama itawezekana. Unajua mimi unavyoniona hapa, mimi sipendi sana kazi ambazo kama hivi tumekutana njiani, unaniambia na kazi yangu nitakulipa. Hapana, mimi siwezi kwa kweli. Na ndio maana nachukua jukumu la kuchukua mitumba na kutembeza mitaani kama hivi. Yaani hiyo kazi yako kiukweli sio ya uhalali kabisa. Mimi napenda sana kufanya kazi zangu mwenyewe ziwe za uhalali kama hivi. Kwa hiyo kazi yako naona kabisa inanitia wasiwasi.
Dogo, usio na wasiwasi kabisa, na wala usiniogope kwa muonekano wangu mimi, sawa? Hani ni jambo zuri na ni jambo la heri kabisa. Sasa nimekwambia kwamba nitapoteza muda wako, na huu muda ambao nitaupoteza kwako lazima nikulipe shilingi 10,000. Shilingi 10,000 taslimu nakupa.
Sawa, hiyo kazi kwanza ni kazi gani?
Kuna sehemu mimi nimedondosha simu yangu, na hiyo sehemu sihitaji kabisa mimi nifike, hata sura yangu ionekane. Ndio maana nataka nikutume wewe unifuatilie hiyo simu. Kwanza samani, una simu hapo?
Ndio, hapa mimi ninayo simu.
Inasalia kupiga?
Na salio lipo.
Hebu ipige.
Taja namba.
0 6 9 8 0 0.
Halo. Halo? Halo. Imepokelewa lakini mtu aongei, imekata tu.
Ndio hiyo hiyo sasa hiyo simu. Hiyo ndio simu yangu nataka mimi ukaifuatilie. Sasa hapa cha msingi tutafanyaje hapa? Tunaondoka mimi na wewe. Kwato kwa kwato, bato kwa bato, mpaka ile sehemu husika, ile nyumba na kuonyesha. Mimi nitajificha sehemu na kuonyesha nyumba ile pale. Ndipo unagonga. Afu unazuga kama vile namna gani simu hivi? Ushaelewa? Utajiongeza mwenyewe cha kuongea mradi kwamba namna gani kuja kufanikiwa tu mimi nakupa hela yako.
Sawa, haina shida. Lakini sio mbali maana nataka niendelee na biashara yangu.
Sio mbali. Sehemu yenyewe ni hapo tu, karibu hapo tu, hapo. Umeelewa? Sawa?
We Ibra.
Oya, mnao umekaa sawa nini ndugu yangu?
Mbona Mbinde upo huku? Asa mbona mmenifunga kama hivi? Hebu nifungulie bwana.
Ni mwenyewe sielewi. Lakini kwa fomu wangu mimi, chizi anapopoteza network huwa anapoteza moja kwa moja. Sawa, lakini mpaka kitukilimisha majina huyu sisi anatufahamu na maana mnalo ushakaa sawa.
We fala nini wewe? Nani chizi? Wewe usitete mambo ya kijinga hapa. Hebu nifungulieni bwana. Kwani bi mkubwa uko wapi? Wewe bi mkubwa? Mama! Hebu nifungulieni bwana. Wewe Mbinde, hebu nifungulie.
Kwa hiyo unashauri vipi tumfungulie?
Hapana, tusimfungulie, panaweza pakachangamka hapa. Cha kufanya, naomba tuweze kwenda kwa majirani tukaombe namba za mama yake, ili tuwasiliane na mama aweze kutufahamisha kwamba lipi la kufanya.
Basi tusipoteze muda tuondoke.
Oh, hebu nifungulieni sasa, mnaenda wapi nyo? Oh, unajua mikono imekufa ganzi ujue hii. Oya, oya Ibra. Bi mkubwa. Ah. Oya bi mkubwa. Ah. Unajua mikono inauma ujue wanangu, mikono imekufa ganzi. Ah.
Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza, kabla ya yote.
Oya, Lolo. Oya Njiti. Bi mkubwa. Ah.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza, kabla ya vyote.
Ah, mambo gani haya wanangu? Haya mambo gani sasa? Oh, wanangu, ujue tutakataana, ujue staili hii, ujue tutakataana.
Anko vipi, mbona umeshtuka kama hivyo?
Usimtarasimu hii. Na ukiona mambo kama ni mambo ya kiuchawi. Na mara nyingi sana ukiona karatasi kama hizi zinaning'inia kwenye miti kama hivi, huwa mara nyingi sana kuna mtu anamyeyusha kiakili ambaye yupo huko Ulaya, South Africa, ili wamrudishe Bongo. Hao kuna linginewe, ndugu kwa ndugu wanagombana gombana kugombania urithi wa wazazi wao. Kwa hiyo wanayeyushana akili. Kwa hiyo kuna karatasi inafanya hivi, inafanya hivi, ndio mtu akili yake inakwenda hu hu hu, dishi linayumba yumba. Ah, mtihani mkubwa kweli nimeupata hapa. Mwenyezi Mungu anusuru.
Sasa wewe kwani hujaiona muda wote umesimama hapo hapo?
Sijaiona kabisa dogo, lakini achana nayo, wala sina wasiwasi. Mimi ndo mwenye mnole. Twenzetu.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Binti yangu, hujambo? Mimi namshukuru Mungu sana baba yako. Vipi wewe na binti yako? Mnaendelea vizuri eh? Mashaallah. Ehe. Ah. Sasa sikiliza. Niko na kazi namalizia hapa, nikitoka tu hapa nitaenda dukani nitakutumia hiyo pesa hiyo. Usijali. Msalimie mjukuu wangu. Wote wazima. Aya, inshallah Makombo.
Hapo najisikia la burudani. Unaongea na binti yako, mjukuu wangu wa jambo, eti sijui nini, au nitakutumia hela, wakati unaongea na mwanao ana akili timamu. Watoto wa wenzako au mtoto wa mimi mwenzako Ashura Kiuno, ukamchanganya mwanangu akili, ukaona umepatia. Kwa vile mwanangu mimi mambo yake mara kaenda kona, mara kaenda vile, kasema hapa hapa napitia nifanye kazi zangu. Sasa nakwambia hivi, kwa leo sikuja na lolote, nimekuja kukuambia nishakujua wewe ndio mwanangu umemfanyia vibaya, akili zake haziko sawa, amechanganyikiwa. Sasa basi, Nimeongea hivi, nina ushahidi kamili kwa maneno yako uliyoongea kule. Ulipokuja nyumbani uliongea ukatamba sana. Mimi nikakuachia. Leo limetokea. Nakwambia mimi ndio utakayenijua kama Ashura kiuno au Ashura mgongo. Naenda kuchukua watu. Siku nitakaye kuja hapa na mguu wangu, nakuja na mashahidi waje kushuhudia. Na ninavyotoka hapa nyumbani niende nikakute mwanangu akili yake imerudi. Uniangalie mimi. Mimi ndio Ashura kiuno, mtoto wa Kimbongeleko. Kama ninaongea neno langu alirudi nyuma.
We baba we, kumbuka kuwa yule ni binadamu, alafu amezaliwa na watu, na mimi ni mmoja kati ya ndugu yake. Haya maneno yote aliyokuambia mama uyatie kichwani, la sivyo chochote kitakachokukuta tusilaumiane.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Dogo, umeona nyumba ile pale ile?
Ile nyumba mimi naifahamu, sio kina Makombo pale.
Mimi sitaki kujua kwamba pale kwa kina Makombo wala si kwa kina nani. Pale ndo kwenye simu yangu. Kwa hiyo nenda pale kaichukua ile simu. Tumia akili yoyote, ujanja wote unaojua wewe. Imradi pale simu ipatikane. Na mimi nakusubiri hapo. Ukija hapa nakupa pesa yako. Si umenielewa?
Basi sawa, ngoja mimi niende, ila usiondoke, nikukute hapo hapo.
Siwezi nikaondoka sababu nimekwenda nakupa shilingi 10,000. Kitu kwamba ufanye kazi kiumakini. Tumia ujanja wowote. Unaweza ukaenda pale ukasema jamani, simu yangu hapa mimi nilidondosha. Nahisi kwamba kuna mtu kaiokota ambaye anakaa humo ndani. Anatumia ujanja wote unaojua wewe, imradi pale simu ipatikane. Ongea maneno ya kibusara, ya ucheshi ucheshi, imradi simu ifanyaje? Ipatikane. Mimi nakusubiri hapa. Na utapokuja hapa na simu nakupa shilingi 10,000 yako.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa dogo. Mwendo wa kisoja, kazi ya kisoja. Kina basi hizi nikasimama muda mrefu hapa. Maana naweza kapita hapa kanifikiria vibaya kama mtekaji au mhalifu. Ngoja nijifiche sehemu kidogo hapo niangalie.
Odi. Odi.
Wewe tena? Yaani kusema kweli ile jambo lenu sijalifanikisha bado. Maana hata mtu mwenyewe nilomwambia hajanipa hata ushirikiano.
Hapana dada Bonge, mimi kwa sasa hivi nimekuja, lakini sijaja kwa lile jambo la mara ya kwanza. Nimekuja tu kwa jambo jingine.
Jambo gani?
Juzi kati hapa nilipita hapa mitaa hii nilidondosha simu yangu ndogo. Lakini baada ya kuulizia ulizia nikaambiwa kwamba aliyokota simjui kwa jina, lakini nikaambiwa anaishi hapa. Ni mkaka fulani hivi, lakini simjui kwa jina. Kwa hiyo nimekuja kuulizia kama yupo ili anigee simu yangu niondoke nayo.
Oh. Hiyo simu ipoje?
Hodi.
Karibu.
Za saa hizi.
Salama.
Kamote nimemkuta.
Ah, hapana, Kamote hayupo.
Ametoka kwamba muda mrefu au ametoka leo?
Amna, ametoka tu kaenda kufanya kazi zake huko. Si unajua tena kupambana.
Yawezekana hata nilichokifuata wewe ukifahamu. Unafahamu kwamba basi siku mbili tatu kutokea na msiba. Unakumbuka huo msiba?
Eh, naufahamu.
Sasa baada ya kutokea ule msiba mimi nilikuja. Unafahamu mambo ya vikundi ya kina mama. Nilikuwa kikundi kimoja na Makamote. Makamote alikopa pesa 300,000 na mimi ndo nilikuwa mdhamini. Sasa baada ya kukopa ukaja ukamtokea huo mtihani, mimi kabidi niache kidogo siku mbili tatu nije kuzungumza na familia kuhusu ile swala la pesa.
Kuja hapa bahati nzuri nafika kidogo anaingia Kamote. Nikamuelezea ile swala, akamtafuta mjomba wake, mjomba wake pia akaja. Tukalizungumza ile swala, tukakubaliana wanilipe hela 300,000, niwape kidogo muda, na kweli nikakubali. Unajua swala la ghafla, afu kulipa pesa ambayo hujaitumia wewe ni mtihani. Nikaondoka kukaa, baada ya siku mbili tatu Kamote akaja. Akanipoza, akanipa pesa 50,000 kwenye 300,000 hapo. Sawa, unajua hali zenyewe mi. Nikamvumilia, akaniambia baada ya muda atakuja kunimalizia. Sasa nimeona kimya, ndio leo nimekuja. Huu mguu umemfuata Kamote huo. Sasa unavyoniambia Kamote ametoka, yani hapo ushanishusha pressure ndugu yangu.
Samahani dada. Kwa hiyo wewe unatudai sisi 300,000.
Na wadai ndio, wewe hujui kama mnadaiwa familia. Na wadai laki hizi imetoka elfu hii bado 250,000.
Sasa unaposema kwamba unaidai familia 250,000, binafsi mimi unanichanganya. Kwa sababu unajua sisi hela tumetoa tena 300,000. Na taarifa tumeletewa na Kamote kwamba bwana hela imefika sasa hivi hatudaiwi. Sasa unaponiambia sasa hivi tunadaiwa 250,000 bwana, we imekaaje hii?
Ah! Yaani hapa ninavyokuambia bipolar imepanda, sukari inashuka ndugu yangu. Kwa hiyo unamaanisha Kamote mlimpa 300,000?
300,000
Alafu mimi nileta 50,000.
Ndio sijaelewa sasa.
Yaani Kamote mimi ananitania. Sasa sikiliza nikwambie, hapa mimi sitoki. Hapa sitoki, muitane kama wewe Kamote mjomba wake, nataka 250,000 ndo nanyanyua mguu wangu hapa. Sitoki kwenye hii nyumba. Niwe mlinzi, niwe mwenye nyumba, lakini hapa sitoki nimesema.
So kesi. Anko. Samahani kama una time nilikuwa nakuomba homo hapa mara moja. Haya poa. Wait.
Kwa dada Bonge, tunafanyaje sasa kuhusu simu yangu?
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola,
Lolo mwanangu, hapa nilipo nimebanwa tabani kabisa, siwezi kujizuia mpaka huko nako kwenda. Naomba kidogo niende pale nikastanchi.
Haya. Wewe vipi? Mbona unaniangalia kama hivyo? Unanidai ama?
Wewe mbona unaniangalia pia? Kuna umemtuma nzi?
Sikiliza nikwambie, yaani kama una mpango wa kunitongoza mimi hapo umechunda. Mimi wanaume wanaovaa vicheni hivyo sijui vimodo hivyo mimi sio pigo zangu. Kwa hiyo chapalapa tu uende.
Unanishangaza wewe mwanamke, eti wanaume wa kuvaa vicheni cheni au kutongozi sio pigo zako. Unaonekana mshamba mshamba sana. Afu pia nilikuwa na lengo ndio la kukutongoza, lakini naona kama sio vitu vyangu. Yaani kamdomo kamdomo kingi. Wewe mdengereko nini wewe?
Ehe, Wandengereko umefanyaje? Wewe leo unamjua?
Hata simjui, amekuja hapa anaanza kuniangalia angalia, mara ananipandisha, mara ananishusha. Namuuliza mbona unaniangalia, anasema wewe sijui umemtuma nzi. Nashangaa sasa hivi anaanza kunitukana eti mimi kwa sababu mdengereko.
Bi mkubwa, samahani bwana. Afu pia unajua si ni vijana, tuko tunapishana pishana tu kidogo, lakini tunaelekezana tu, mbona jambo linakuwa sawa ile.
Eti tukana Wandengereko, si ndio? Kwa vile hivyo ulivyovaa hivyo vidani vidani, sijui vya mamako, sijui vya shangazi yako. Wewe mwisho utakuja kuvaa shanga kiunoni.
Na usikute hizi nazo zitaja unazo humo. Toka nisikuone sura yako.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Wandengereko, wandengereko.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Utapelekwa kwa mpalange wewe.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Todoke mwanangu.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? Ah, we babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata.
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta. Hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Kompyuta. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,